Masaki.
Mashindano.
Mashindano yanaanza saa 3 usiku yanaenda kuishi saa 5. Mavambo mpaka anarudi kwake saa ngapi? Saa 6. Ukifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa hauna trial tena. Trial ya nini? Majaribio ya nini? Winga una Kongomani, winga una Kongomani.
Winga Kongomani?
Winga Kongomani, winga Kongomani. Hiyo nimekupa password hiyo. Uzoefu mkubwa.
Lakini wanasema
Tunasubiri tumuone kwa sababu namba zake zile hazina tofauti na Kambole.
achana, waliingia wakaimbwa.
Zaje hapa. Wameingia hapa wameimbwa. Unamsahau kiungo Newcastle.
Nani?
Unalisahau beki la Chani.
Unazungumza.
Unamsahau Ismail Sawadogo. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama Kibu Denis alienda kufanya majaribio katika mtu ambaye mmoja wapo alikuwa anamwombea dua apite, mmoja wapo ni mimi.
Kabwite huyo.
Ana macho fulani kama adu. Uhakika navyoongea mimi na wewe ipo nchini hapa. Kama unabisha eka umeangalia wale mashabiki wenyewe nje.
Kipindi kile bwana.
Baba, nakwambia unaweza ukala daku ukala tena daku. Kaingia Pacome hajaimbwa. Kaingia Yao hajaimbwa. Kaingia Maxi Nzengeli hajaimbwa. Kaingia hapa Chama hajaimbwa. Kaingia Lalibwali hajaimbwa. Kwa sababu sisi tunawaona tofauti wale wa nje ambao tunaletewa alafu tunaoneshewa namba zao.
Yaani anaambatana na namba.
Anaamba Chagamba na kuheshimu ndugu yangu. Hebu niache Chagamba.
Anatakiwa baki mmoja. Kwa kwao washastaafu yule.
Oya we, Sawadogo mwanangu, mechi na Dodoma Jiji, mechi yake ya kwanza tunashinda goli 1.
Alikiwasha.
Oya wewe.
Alikiwasha.
Oya, tuliingia machaka, tulimpakulia manyama. Sawadogo akaniambia mnijui mimi.
John Bocco anambembeleza bwana.
Okay, ongea na
Bwana, chani ni kesho. Leo ni tarehe 1 Agosti, ni mwezi mpya kabisa wa mwaka 2025. Niko nyumbani stesheni, mahali ambapo mimi nilimkuta Miraji kwa mara ya kwanza kabisa. Ni hapa hapa ambapo leo nimekaa naye. Na nikukumbushe ya kwamba kwa hivi sasa ukiniona mimi na Miraji tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa kazi yao kubwa ni kukupa wewe bima katika muda unaotaka, na moja kati ya bima ambazo wanakupa ni kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi. Lakini vile vile usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa zako kwa hapa Afrika Mashariki inapatikana MGen, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia mawakala wote walioko Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unaweza kupata bima ya MGen katika muda ambao wewe unauhitaji. Lakini mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini pia kupamba maharusi wa kiume peke yake. Na kipindi hichi tunazungumza ya kwamba bosi ameamua kusafisha duka. Kile ambacho ulikuwa kinunua kwa shilingi 80,000 kwa hivi sasa utapata viwili kwa bei ile ile. Bei ni ile ile, lakini sasa hivi utabeba viwili. Kumbuka kuwatembelea Kauga Kanzu Classic ambao wao wanapatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji ni kwema lakini mzima.
oya. Kama kaa na makochali wa afya.
Mbona Miraji kama ukaa hapa unakuwa mnene kuliko sehemu ambayo mimi nimezoea?
Unazingua Chagamba bwana.
Hapa kama umevimba hivi.
Hamna jezi imekutisha.
Jezi.
Sio unajua mnyama akivimba lazima akutishe, unamwona mkubwa.
Wacha wewe.
Kumbe kilo 200 tu.
Miraji, mimi nataka tuanze kile ambacho Simba wamekifanya jana. Ni kama mmevuka sasa, mmetoka kwenye mipaka ya nje, mmerudi sasa kuchukua wachezaji wa ndani wale wazawa. Katika zile sajili zote mbili, kuna moja ambayo huenda labda una wasiwasi nao ama kuna kitu unataka watu wakifahamu kupitia zile sajili mbili?
Sina mashaka hata na mmoja pale.
Hata na mmoja.
Sina mashaka nao. Ila kikubwa tuangalie watakuja kutupa nini sasa. Shanelewa, kwa sababu viwango vyao tumevifuatilia. Maona vipo vizuri. Ukimwangalia Shemfuko tumemfuatilia na kosti yake. Ni kiungo mzuri, umri unaruhusu, na ukija kuangalia na sifa zote mbili. Sifa ya kwanza mkabaji, sifa ya pili mshambuliaji. Maona chini ipo vizuri, juu ipo vizuri. Kwa hiyo tunataka tuangalie atatupa nini, kwa sababu tushamchukua bwa mdogo, tushamsoma Omari Omari. Umeona kutoka Mashujaa akaja Unyamani akapewa nafasi, ingawa ilikuwa chache, lakini hajaonesha.
Kutoka Mashujaa. Ndio. Hajaonyesha.
Hajaonesha. Kwa hiyo tunasubiri hawa wawili itakuwaje? Ushanielewa? Ukiangalia msimu ulioisha na msimu huu, sajili zote tunazozifanya ndani zote zipo sahihi.
Za nani zipo sahihi?
Yaani zote zipo sahihi kwa sababu sisi tunawaona tofauti wale wa nje ambao tunaletewa alafu tunaoneshewa namba zao.
Yaani anaambatana na namba.
Anaambatana na namba.
Anakuja na namba zake pembeni.
Lakini hawa tunawaona.
Sijui ukimwangalia bwa mdogo national team yupo.
Wapa hapa.
Sijui unanielewa ukiangalia bwa mdogo mwingine na Coast yake unaona kabisa usifanye masiala ujue kwa timu kama Coast kupewa tambara kwa kapteni msaidizi au mkuu. Unajua shughuli unaifanya kweli.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunataka tuangalie watatupa. Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Mimi sina hofu na sajili za Simba.
Hauna hofu.
Yaani hili neno mimi nitaendelea kulirudia. Wasajili viongozi, wasajili benchi la ufundi. Sina hofu sajili za Simba. Mimi nina hofu shansoma na viongozi wa Simba. Yaani mimi kama kuna watu watanitafsiri vibaya, acha wanitafsiri vibaya.
Lakini wewe neno lako ni lile lile.
Ya, mimi nataka nikuulize swali moja.
Ndio.
Alikuja Mavambo hapa, Mavambo kwenye ubora wake. Alikuja hapa Tanzania hapa. Mavambo ana miezi mitatu anaenda kucheki mashindano ya Ramadhani Cup kule Masaki.
Mashindano.
Mashindano yanaanza saa 3 usiku anaenda kuishi saa 5. Mavambo mpaka anarudi kwake saa ngapi? Saa 6, saa 7. Si ndio? Yale mashindano ukiangalia ndani 6 kipa wa 7. Mimi naye tuulizane Mavambo alikuwa anafuata nini kule?
Ndani sita kipa.
Wa 7.
Si alikuwa anaenda kuangalia vipaji?
Ah, we babu vipi wewe?
Kumbe anamaanisha nini?
Ah, wewe ushasikia kule kuna wasanii wa Bongo Movie?
Kuna wasanii wa Bongo Movie.
Ah, we.
Hasa wasanii wa Bongo Movie wana shida gani na Mavambo?
Chagamba, Chagamba. Sisi tunajuana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wewe mchezaji inawezekana vipi mpaka saa 6, saa 5 hajalala?
Hajarudi.
Anaenda kucheki kitu ambacho hakina faida. Sasa kile kitu kina faida gani? Mimi naye tuulizane kina faida gani kwa Mavambo?
Lakini si mpira ule.
Wewe babu wewe.
Si mpira Miraji.
Mimi nimezaliwa Dar, nimesoma Dar, nimekulia Dar na naishi Dar. Sasa utaniongopea nini kwenye mji wangu mimi?
Kwa hiyo unamaanisha Miraji kwamba wachezaji walikuwa wanaachiwa uhuru ama ni nini?
Wachezaji wanaachiwa uhuru na wachezaji wenyewe hawajitunzi, Chagamba. Wachezaji wanapata uhuru na hata wao wenyewe kujiheshimu hawajiheshimu. Ushanielewa? Hawa?
Hawajiheshimu.
Chagamba, Ladack Chasambi wa mwaka mmoja uliopita sio huyu wa msimu ulioisha. Sasa nenda kafunue makaburi ya Chasambi. Nenda kafunue makaburi ya Edwin Balua. Chagamba, mimi siwasingizii, mimi nawatakia kheri.
Yana nini Miraji? Yana nini Miraji?
Na kwa sababu walivyokuwa wanafanya vizuri nilikuwa nawaimba. Chagamba, acha wewe.
Kwani makaburi yao yana nini Miraji?
Chagamba, yameoza tika tika. Makaburi yao yameoza tika tika.
Haufumui.
Yaani wale ukiwakuta pande zao unasema hawa sio wachezaji mpira. Haki ya Mungu nakwambia. Unasema hawa sio wachezaji mpira. Na ukija kuangalia timu ipo kwenye ligi ujue hapo wameachiwa siku mbili siku moja. Wenyewe wanashindwa kujistiri.
Kwa hiyo tunarudi kwenye ile kauli yako ya kwamba
Ndo tunarudi kwa viongozi wa Simba. Wachezaji wanakuwa uhuru. Na wachezaji wenyewe hata kiwa uhuru hawawezi vile vile kujitunza.
yaani wao kama wao.
Kama wao, sometimes wanachoma pumziko siku mbili siku tatu, wale binadamu wana familia zao watukatai. Sasa hizo siku mbili siku tatu utajiuliza huyu kweli ana familia?
Achana nazo.
Na ukiangalia watoto wadogo wanatafuta lawama tu, tukutane njiani tusalimiane.
Lakini Miraji,
We blaza kavu unanisema sana kwenye maiki ya Chagamba.
Miraji. Sawa Miraji, yule kijana aliyegoma kula na kunywa, si nimemwona juzi kama anaingia, mmemficha wapi?
Wewe babu subiri atambulishwe.
Yule mmemficha wapi?
Ah. Subiri atambulishwe hiyo lawama. Subiri atambulishwe mzee wangu.
Miraji, Kibu Denis tumemwona amerejea Tanzania. Yapi matarajio yako? Natamani kumuona anaungana na kambi au huyu ni moja kati ya wale ambao unajiuliza anasubiri nini?
Unajua Chagamba, mimi naamini mabadiliko kwenye mchezo wa mpira.
Ndio.
Umeona, na vile vile naamini swala la muda. Ushanielewa?
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa namtakia kila la heri Kibu Denis akatafute changamoto nyingine.
Mpya.
Lakini kama imeshindikana kurudi nyumbani sio dhambi. Sijui unanielewa? Katika mtu ambaye alikuwa anamwombea heri kwenye trial yake apite, mmoja hapo ni mimi.
Yaani uko unatamani kwamba usikie amefaulu.
Yani nilikuwa natamani siku moja national team inaitwa, mchezaji anatoka Marekani, anatoka Ubelgiji, alafu katokea Unyamani kama vile alivyokuwa Mbwana Samatta ipo Mazembe. Inaitwa national team, Mbwana Samatta anatokea Kongo. Unamkuta peke yake anatokea Kongo. Peke yake, na ukija kuangalia kiwango chake Mazembe anacheza.
Yaani kinastahili kutokea kule.
Wewe kama mshabiki wa Simba ujivunii?
Wacha.
Unajivunia mchezaji alipokwenda anacheza na national team anacheza.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo hata kama Kibu Denis alienda kufanya majaribio, katika mtu ambaye mmoja wapo alikuwa anamwombea dua apite, mmoja wapo ni mimi. Kwa sababu mimi naamini mpira ni mchezo wa hatua. Unatoka moja unaenda mbili unaenda tatu. Kwa hiyo ni moja hatua Kibu Denis, Umeona? Kwenda kuitangaza Tanzania kwenye ligi yetu na yeye mwenyewe kufanya vizuri huko sehemu alipo. Lakini kama akafeli au kama watu wamepishana kwenye kumuuza Kibu Denis, sio dhambi kurudi nyumbani.
Kipi ambacho unatamani ukione kwa Kibu msimu ujao, ukiachana na ule ambaye ametoka msimu uliopita, kipi ambacho unataka abadilishe?
Kibu, kitu ambacho mimi nachotaka kibadilishe, Yeye afanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kama atacheza Simba yani. Sio ndani.
Kwenye mashindano ya kimataifa Chagamba. Ukifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa hauna trial tena. Trial ya nini? Majaribio ya nini?
Yaani kwamba unatembea na CV mkononi.
Ya, wewe umewaka majaribio ya nini? Wewe unavyofikiri sasa hivi kama Jean Charles au anataka kununuliwa hapa kuna majaribio?
Wanarudia tu
Kafanya vizuri kimataifa, kafanya vizuri ligi ya ndani. Sijui unanielewa. Wapo wachezaji ambao sisi tunawapenda, namba 10 wenye staili yao, lakini ukienda kwenye namba kimataifa na ligi ya ndani, Jean Charles Ahoua akafanya vizuri.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa mchezaji kama yule katika timu inayoshika grade 1, grade 2 hawezi kufanya trial. Kwa hiyo Kibu Denis mimi namsihi sana, kama anarudi nyumbani afanye vizuri mashindano ya kimataifa. Akiitwa national team auwashe, maona Simba inacheza Champions League akauwashe. Aone kama atafanya trial na ndoto zake za kwenda kucheza nje Chagamba zitakuwa nyeupe.
Kwani kinachomfelisha ni kutokufanya vizuri ama kiwango chake? Maana hapa vitu viwili.
Sasa Chagamba kiwango si ndio maana ufanyi vizuri.
Kwa kiwango kiko chini maana.
Kibu Denis msimu huu hakuwa bora sana. Yaani hakuwa bora sana. Yaani 50 kwa 50. Maona katupa 50, 50 kafeli. Hakuwa bora sana Kibu Denis, wala tusiongopeane. Sawa timu imecheza fainali hatukatai. Umeona, lakini ukija kuangalia kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao havikuwa vizuri sana. Mmoja wapo ni Kibu Denis, mmoja wapo Budo Mutale. Kwani Mutale sikaenda kuwa kamecheza mwisho?
Ndio.
Sasa mchezaji unaweza kumsajili kwa mechi tatu.
Huyu anakupa maswali.
Ya, ndo Kibu Denis leo anakupa, kesho akupi. Kwa hiyo anatakiwa atoe kwa muendelezo mashindano ya kimataifa.
Akaonyeshe.
Akaonyeshe. Sijui unanielewa Chagamba, ndo tunarudi pale pale katika hizi sajili mbili tulizozifanya. Wakaonyeshe. Umeona, wakishaonyesha umri wao watoto ni mdogo. Ushasoma, ukimwangalia yule Abraham juzi tukatoka kucheza national team ya vijana. Sijui unanielewa? Semfuko ndo huyo anakuja Simba, anatakiwa ajue kabisa hii kwangu mimi niitumie kama njia ya kuvaa jezi ya national team, umeona, na kutoka Simba kwenda timu nyingine kubwa. Lakini wale watoto wakishapata tu milioni 2, milioni 3, tunapishana nao hapo. Kitambaa cheupe, samaki samaki, saa 6 saa 7. Alafu nakuta siku mbili timu inaenda kucheza mechi. Alafu tukiongea wanatuambia mara moja kavu. Viongozi wa Simba wanatukosea.
Lakini
Na hivi vyote tabia wachezaji wanaijua, ujue Chagamba.
yani unamaanisha nini Miraji?
Chagamba, kama mimi najua Simba na viongozi wangapi wasijue.
Kwamba unamaanisha kwamba hata viongozi pia
Kama mimi naona, kama mimi naona Simba ina viongozi wangapi naona. Chagamba, tusiongopeane. Kama jambo lolote limenifikia mimi, viongozi wanalo.
Wanalo.
Wanalo Chagamba. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba hapa kuna namna ambayo viongozi wanatakiwa waangalie, lakini pia Miraji lazima turudi kwa wachezaji wenyewe kwamba kabla hujasimamiwa kwanza ujisimamie.
Ndio maana nikazungumzia vitu vyote viwili Chagamba. Sijui unanielewa? Cha kwanza, wachezaji wale ni binadamu, wana familia. Wanapopewa mapumziko, mchezaji anatakiwa mwenyewe ajijue. Kama mimi ni mchezaji mpira na timu sasa hivi ipo kwenye pressure ya mashindano, natakiwa mimi nijistiri vipi? Ushasoma, ninapopata mapumziko, mapumziko yangu haya niyatumie vipi? Sijui unanielewa? Alafu kitu kingine, viongozi wa Simba wanatakiwa wawe wakali kwa wachezaji pale wanapowaona wanapofanya ujinga. Ushanielewa? Kwa sababu Mavambo liko hadharani inaonekana, Ateba hadharani inaonekana.
Na Ateba Mbida.
Sijui unanielewa?
Mbida huyu.
Tena huyo ndo balaa. Huyo ndo balaa baba.
Wewe.
Huyo ndo balaa.
Tabata au Sinza?
Hey, hey. Huko kote. Huko kote baba. Huko kote.
Kote. Miraji.
Sijui unanielewa Chagamba. Sasa ndio tunakuja kwa hawa watoto. Wanakuja Simba wakiwa na viwango vilikuwa bora. Manyangunyangu yapo, tutaongelea baadaye tutapomaliza usajili. Nini viongozi wa Simba umeona wanatakiwa kufanya na wanajua cha kufanya, ila tutaendelea kuwakumbusha. Ushanielewa? Ila jambo ambalo tunaliongelea ambalo tunaliona. Ushasoma, wachezaji wanavyopewa mapumziko wao wenyewe hawajihurumii, hawajistiri. Ndio maana nikakotolea mfano mdogo kwa Mavambo. Ushasoma, Ramadhani Kapo alikuwa anafuata nini saa 5? Saa 6 mchezaji hajalala. Kwenye nchi una miezi mitatu. Wewe mpira wenyewe 6 kwa 7 unaenda kujifunza nini?
Toka sikie pale kuna Bongo Movie kapaga kapagawa.
Ngoja Miraji, 6 kwa 7 ndo nini?
Si ndani sita kipa wa saba, kwani yale mashindano yalikuwa watu wangapi?
Kwani kuna shida gani Miraji akiwa sita ndani?
Chagamba, mchezaji saa 5 saa 6 unafanya nini? Wao hivyo umeenda kwenye yale mashindano?
Mimi sikufika kipindi kile bwana.
Umeangalia wale mashabiki wenyewe nje? Baba, nakwambia unaweza ukala daku ukala tena daku. Kwa sababu si ilikuwa mwezi wa Ramadhani ile.
Ukala ndio
Unaweza ukala daku ukala tena daku.
Kwa wale mashabiki walioko nje wale.
Wale mashabiki waliozunguka nje, unaweza ukala daku afu ukala tena daku. Sasa kwa hawa wachezaji ambao wanaotoka katika miji ambayo vile vitu hawavioni mara kwa mara, wewe kwanza ushamwona Mavambo nje ya kambi ya Simba.
Na mzigo hautoshi.
Oya, Dogolema yule pozi zake anasubiri.
Zile pozi za Dogolema.
Akimwaga ile rasta yake, ah wewe Dogolema anasubiri.
Hatari.
Dogolema anasubiri. Ukiambia mchezaji mpira unakataa.
Miraji, kuna dalili za Ateba.
Kwa wasanii wa sasa hivi kidogo kaimba kasuka rasta. Ah.
Miraji, pale pale mbele bado kuna Ateba pamoja na Mukwala. Yupi ambaye zaidi unatamani abaki Miraji? Mimi natamani kusikia hiyo.
Wewe swali gani unaniuliza hilo Chagamba? Mbona unataka kunichafua asubuhi na wewe babu?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yaani unauliza Ateba na Mukwala?
Ndio.
Chagamba, na kuheshimu ndugu yangu. Ah. Hebu niache Chagamba.
Anatakiwa baki mmoja.
Huyo mtoto kavu huyu.
Mmoja Miraji mbakishe. Mmoja.
Dese peke yake.
Peke yake.
Tena hata ukiniuliza mara 100, Dese. Tena Dese, tena Dese, tena Dese. Ah, unasemaje?
Ateba akusubiri.
Kwanza mimi najiuliza kule Misri kafuata nini?
Ndani Ateba.
Kasafiri.
Wamesema ametoka na mabegi mengi kuliko wachezaji wengine.
Mimi najiuliza kweli kafuata nini kule Misri?
Labda ndio huko huko. Labda ndio kapatia timu huko.
Ah.
Kapatia timu.
Mapema, hata kama kapata timu mapema. Ah.
Miraji, hebu tuhamie kwa mtani wako. Jana anatambulisha, afu siku hizi mmekuwa na tabia.
Yeah.
Mkisema saa 4, wao saa 4 na dakika 10. Mapacha wa Kariakoo hao. Jana wao wametambulisha striker wa nje wa kigeni. Ni kwamba wanatuaminisha kwamba Dube hatoshi ama huenda Dube akaachiwa njia wazi.
Yanga anaboresha timu. Tofauti na sisi tunajenga timu. Kwa hiyo washaangalia kama Dube ligi ikikaribia kuisha, sijui unanielewa, kuna kitu Dube hakupi. Umeona, haswa kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani ya back to back CRDB na NBC. Kwa hiyo lazima aongezewe. Umeona, ukiangalia Kennedy Musonda, mtu ambaye aliyomkuta Dube, ushasoma Kennedy yupo chini. Kennedy kaondoka, kwa hiyo wamemleta umeona mchezaji mwingine, manake Dube kama ana kitu. Ushasoma, yule anaenda kutoa kitu, na hata ukiangalia na uzoefu mkubwa. Ukiangalia namba zake, mimi na yeye hatujamuona ila tumeziona namba zake. Namba zake zinajieleza, ana uzoefu mkubwa.
Lakini Miraji, lakini wanasema
Tunasubiri tumuone kwa sababu namba zake zile hazina tofauti na Kambole.
achana na Kambole. Miraji wanasema ya kwamba namba zake ndani ya misimu miwili zimeshuka. Mchezaji zimeshuka. Yaani Yanga wanamchukua mchezaji ambaye namba grafu inashuka chini baada ya kwenda juu.
Chagamba, mimi nimezungumzia swala la uzoefu.
Au uzoefu.
Ukiangalia namba zake zina uzoefu, mashindano ya kimataifa na ligi ambayo alotoka yeye, manake ya ndani tunaizungumzia.
Ndani. Ndio.
Ushanielewa Chagamba? Alafu na hao wachezaji ambao wanaokuja wenye namba za chini Chagamba, ndio wengi jua wanaofanyaga vizuri.
Ndio wengi?
Ndio wengi wanaofanyaga vizuri.
Kwa kama unamtabiria kwamba Andy anaweza kufanya vizuri.
Nakwambia ndio wengi wanaofanyaga vizuri. Mwangalie Baleke alipokuja msimu wa kwanza Simba, dirisha dogo kitu alichokifanya. Alafu angalia sehemu alipotoka Baleke. Wapi katengeneza namba kubwa? Hapa.
Kule alikotoka hakuwa na namba kama zilizoanza.
Mwangalie Mayele. Mwangalie Mayele sehemu alipotoka na hapa wapi katengeneza namba kubwa. Kwa hiyo wachezaji ambao wenye namba ndogo ukifuatilia mara nyingi ndio wanafanyaga vizuri. Hao wachezaji wenye namba kubwa ndio mara nyingi mzee wangu hapa wanazingua. Ya, wafuatilia, wapo wenye namba ndogo wanakuja wanachemka. Sijui unanielewa? Lakini ni wengi wenye namba ndogo wakija hapa wanafanya vizuri. Mfano mdogo mwingine mimi nakutolea.
Ndio.
Kaingia Pacome hajaimbwa. Kaingia Yao hajaimbwa. Kaingia Maxi Nzengeli hajaimbwa. Kaingia hapa Chama hajaimbwa. Kaingia Lalibwali hajaimbwa. Wapo wachezaji.
Ndio.
Kaingia Pacome hajaimbwa. Kaingia Yao hajaimbwa. Kaingia Maxi Nzengeli hajaimbwa. Kaingia hapa Chama hajaimbwa. Kaingia Lalibwali hajaimbwa. Wapo wachezaji walioingia waliimbwa hapa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wapo wachezaji hapa wameingia hapa wameimbwa.
Waliingia wakaimbwa.
Unamsahau kiungo Newcastle.
Nani?
Unalisahau beki la Chani.
Ah,
Unamsahau Ismail Sawadogo. Sasa nakwambia sasa unacheka.
Umenikumbusha Gaeli Bigirimana.
Gaeli. Sijui unanielewa ya.
Bigirimana.
Kwa hiyo wapo wachezaji ambao waliimbwa. Na wapo wachezaji sajili zao wala hazijaimbwa. Umeona wakina Ibrahim Bacca hawa.
Ndio.
Umeona tukajua kabisa wanaenda kushika viatu. Beki la Chani pale ndio anaenda kuchukua namba yake.
Hizi namba za nyongeza. Alilia airport.
Lakini beki la Chani alikimbia usiku usiku kimkimbia Baka pale.
Akaambia kwa timu yako.
Sinavyokuambia. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wameimbwa alafu hawajafanya kitu. Unajua Chagamba, hawa wachezaji ambao tunawaletewa sisi hatuwajui. Tusimalize maneno kwanza mpaka tuwaone.
Ila Miraji umenikumbusha Sawadogo, nikakumbuka mlimkurupua kwao ashastaafu yule.
Oya we, Sawadogo mwanangu, mechi na Dodoma Jiji, mechi yake ya kwanza tunashinda goli 1.
Alikiwasha.
Oya wewe.
Alikiwasha.
Oya, tuliingia machaka, tulimpakulia manyama. Ah, Sawadogo akaniambia mnijui mimi.
John Bocco anambembeleza bwana. Baba haujui.
Kilichotokea kaenda kutuweka uchi. Au umesahau wewe?
Sajili za kina Babakari.
Umesahau?
Nakumbuka hiyo.
Umesahau.
Nakumbuka hiyo.
Lakini angalia kina Max Nzengeli. Ukimwangalia unaweza kusema huyu mzee wangu kwenye kwaya huyu anapiga kinanda.
Kibakubaku.
Kile kibakubaku cha hapa. Lakini mwanangu ndio wachezaji ambao wameenda kuwaka na mpaka leo hawaimbwi sana.
Ndio.
Lakini angalia shughuli yao. Sijui unanielewa? Kennedy Musonda picha yake ya kutambulisha limetolewa mijini ile kama vampire. Tukasema hii.
Kazi ipo.
Bala, sijui unanielewa mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wachezaji ambao hawajaimbwa alafu wanafanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji ambao wanaokuja namba zao zipo chini. Mzee wangu, muda utaongea.
Kwa Miraji, mimi nahisi kwamba huenda hii promotion ya kuwakuza sana wachezaji wakati wa kuwatambulisha, labda ni hao ambao hawajielezi kwa namba ndo wanapewa promotion kubwa, na ndio maana wanafeli
Sisi ndo tunapenda.
promotion kubwa.
Vitu vile sisi ndo tunapenda. Yaani kunyimana usingizi tu. Kero kero ndo tuna vitu ambavyo tunavyopenda.
Hapo Miraji yule
Na ukitaka kuangalia, angalia sajili zetu tunavyotegeana.
saa 4 na dakika 10
Sijui unanielewa? Yaani tunapenda tu kero kero. Kwa hiyo hawa wachezaji wanaokuja ambao hatujawaona na wachezaji ambao tumewaona, kikubwa tuwape muda. Na muda gani wapate nafasi tuwaone zaidi uwanjani.
uwanjani
Tunasema huu ndio maana kumbe alikuja kimya kimya, kumbe shughuli hamna.
na wazuilie kwenda Ramadhani Cup.
Chagamba, viongozi wa Simba wana kazi kubwa sana kufanya. Kiukweli wachezaji tunakutana nao katika sehemu ambazo sizo. Sisi mchezo wa mpira tumecheza na mpira tunaujua, sheria yake tunaijua. Hakuna mchezo unahitaji utulivu kama mchezo wa mpira. Hiyo michezo mingine mimi sijui tabia yake, naiona tu kwenye TV, boxer sijui ni na nini na nini. Lakini mchezo wa mpira mimi nimecheza. Shasoma, mimi ukienda pale Abajalo, mimi saini yangu ipo ligi daraja ya kwanza pale. Nenda kaulize pale Miraji mara moja, fullback namba 2. Fullback namba 3 anakamata siwa.
Hivi ulivyo au ilikuwa tofauti?
Hiyo Abajalo hiyo nakutajia.
Sawa Miraji, nakuuliza ulikuwa hivi hivi au?
Ha? Nilikuwa hivi? Ah, we babu vipi? Nenda kamuulize Medi atakwambia mara moja nani. Nenda kaulize pale kama Dani Alves.
Wewe
Ai. Kama Dani Alves mzee wangu. Wewe ukitaka kuamini, si umeona hivi?
ndio ukipanda umepanda.
Umeona hivi? Hapa niona upepo wa 500 tu.
Umebeba 500 tu.
500 tu. Mchezaji mpira si unamjua?
Ndio.
Alafu nikute kwenye bonanza lolote, utajua kabisa kama mara moja hizi zake alikuwa fundi. Mimi sinavyokuambia.
Sawa Miraji.
Kwa hiyo mimi mchezo wa mpira naujua, utulivu wa mchezaji naujua. Mchezaji timu ipo kwenye ligi, wewe saa 5 saa 6 hujalala. Unataka nini? Unaenda kujichanganya na wale mashabiki ambao unaweza ukafuturu, ukafuturu tena, unaweza ukaladaku, ukaladaku tena.
Kwani kufuturu tena unamaanisha nini kwanza?
Ile si Ramadhani ilikuwa mapambo anahangaika. Wewe sisi tumepoteza wachezaji wengi ujue wewe kutolindwa wewe. Wachezaji wenyewe hawajilindi, mtani anaibomoa timu, sijui unanielewa, na wachezaji wenyewe wanaibomoa timu na viongozi wanaibomoa timu. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, Chagamba hii kauli mimi nitairudia. Yaani mtu kama nielewi hatonielewa, kama mtu ana mind acha mind.
Sawa.
Wapo viongozi wa Simba tena ni wengi kuliko hao wachache ambao wanapata faida kubwa sana Simba inapofanya vibaya, na wale wachache ndio wanapata faida kubwa sana Simba inapofanya vizuri.
Ila
Hapo wenye nguvu akina nani?
Wakina nani hapo? Wale wengi wale. Wale wengi ndio wana nguvu.
Ndio maana wanashindwa kuwalinda wachezaji.
Miraji, kuna mtu jana nimemuona ameandika akasema ya kwamba Msimu utakapoanza ndo Simba mtakapojuta kuachana na Mohamed Hussein, kwa sababu hayupo beki wa kushoto alikuwa na kiwango kikubwa kama Mohamed Hussein kwa takriban miaka 11. Ni kweli?
Hao wote wanafiki hao. Si ndio hao walikuwa wanasema Mohamed Hussein mzee? Si ndio hao walikuwa wanasema Mohamed Hussein muda wake kucheza Simba umeisha? Si ndio hao? Sasa hivi wanazungumza nini?
Wanasema mtajuta.
Acha inyeshe.
Muone panapovuja.
Yeah.
Sasa shida inaweza ikavuja bati alipo.
Bati?
Alipo.
Chagamba. Wale wachezaji wa Simba kama wanalindwa. Simba mziki mwingine mzee wangu.
Miraji pale namba 3 wa ndani imeenda kuchukua wapi?
Chagamba, Chagamba, wewe sisubiri. Sisubiri, mbona una mapepe? Yaani wewe unataka tusajili kama tunapeta mchele tu. Yaani ukienda juu umerukamia. Tulia blaza, ile timu kubwa inaangalia mchezaji gani ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein. Sio kama wewe unavyotaka. Si ndio? Tulia. Mimi nakwambia Chagamba, viongozi wa Simba kama watawalinda wachezaji nje na ndani. Sijui unanielewa?
Nje na ndani.
Na wachezaji wenyewe watajilinda. Umeona, na viongozi wa Simba na wenyewe watajilinda. Kwa sababu na viongozi nao wanatakiwa wajilinde. Yaani wao wenyewe wasomee albadili. Kwa mtoto atausaliti chuma ubao. Waanze kwa wao na wachezaji waanze kusomewa albadili. Yoyote atamloga mwenzake chuma ubao. Umeona, na fitina ambayo itotoka nje. Yoyote akitaka kutoboa puto chuma ubao. Oya, Simba mziki mwingine.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia. Simba mziki mwingine. Winga una Kongomani, winga una Kongomani.
Winga Kongomani?
Winga Kongomani, winga Kongomani. Hiyo nimekupa password hiyo.
Hiyo naenda kutafuta sehemu ya kufungulia hiyo.
Hauwezi ukamjua huyo.
Naenda kutafuta sehemu ya kufungulia.
Oya baba.
Oscar.
Winga Kongomani, winga Kongomani.
Oscar huyo.
Kongomani moja limpa shu.
Mwingine Oscar.
Pale kati una Kante pale. Caicedo.
Wewe.
Aya. Hatari baba.
Ndio.
Chini una Yusuf Kagoma mtu chuma huyo.
Wewe.
Dragon Man huyo. Kijana kutoka mwisho wa reli hapo.
Kigoma hiyo.
Kigoma. Alafu pale juu pa unampa Maema pale Juan Mata. Huyo anakufanyia kila kitu cha mpira unachokijua wewe.
Lakini Miraji huyo wa Kongomani si mtaje.
Alafu pale juu pa unampa Jonathan Sowah, Carlos Tevez.
Mchezaji wa bure.
Oya wewe, hiyo mechi na experience ya Tunisia hiyo robo finali hiyo.
Miraji huyo
Kwao tumekufa goli moja hiyo. Hapo na mume amekasirika Benjamin Mkapa.
Huyo Mkongomani si mtaje?
Wewe mbona una force? Nimekwambia Simba hii winga Mkongomani, winga Mkongomani.
Si Oscar huyo?
Sasa utajua wewe, lakini mmoja Mpanzu.
Huyo mwingine Oscar.
Anatia bleach hivi.
Oscar huyo.
Baba, alafu kijana bwa mdogo. Alafu ana macho fulani kama ya Duma.
Kabwite huyo.
Ana macho fulani kama ya Duma. Uhakika navyoongea mimi na wewe yupo nchini hapa. Kama unabisha eka 10,000 mimi na eka 50,000.
Mimi sina hela hiyo.
Yupo nchini hapa, nimemwona kwa macho yangu mawili.
Oscar. Huyo Oscar Miraji.
Nikasema huyu unyamani, nikaamba unyamani mara moja, watu wamekasirika. Nikasema jamani, kwa nini mnashindwa kuwalinda?
Si Oscar.
Chagamba, mimi sina hofu na sajili ya Simba. Mimi nina hofu na viongozi wa Simba. Hiyo kauli mimi sitoiacha kuongea. Winga Kongomani, winga Kongomani. Alafu chini una watu wawili wanakukabia tu Chagamba.
Miraji huyo ni Oscar bwana.
Huyo mtu mmoja Chagamba, yani yeye kazi yake yeye kuichukua timu chini kuipeleka juu na kuichukua timu juu kuileta chini huyo.
Kante huyo. Kante huyo.
Caicedo huyo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Mchezaji wa Mzee Masatu.
Anamwambiaje Juan Mata mimi nakukabia? Maema juu anafanya shughuli zake tu pale. Wewe umemwona vizuri Maema wewe?
Lakini mbona Maema kama hajatua bado Miraji?
Sasa si upo national team? Sasa unataka tuaje kufanyaje sasa?
Sawa. Sisi tumuone aungane na pre-season.
Yupo national team.
Mbona kijana ameikataa national team akaja mwenyewe na mabegi yake kwa nauli yake?
Sasa huyo kijana huyo anaingia dakika 70 hiyo. Unajua Chagamba, sibini nikwambie kitu kimoja, kuna vitu fulani ukitaka kuvipata lazima uwe na watu fulani.
Kama wale waliamua kukimbia kwao, nauli ya kwao. Awe.
Unanielewa? Lazima uwe na watu fulani. Wale wana nuru fulani ujue. Si unajua hata Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani wa Israeli jinsi alivyowabariki.
Kwenye mambo mengi.
Si unalijua hilo jambo eh? Unalijua? Sasa kuna watu kwenye makombe wamebarikiwa.
Nalijua.
Asina kwambia sasa huyo kijana unaomsema wewe huyo. Unamsema wewe huyo mkongomani mwingine ndo anatoka dakika 70 hiyo. Anapiga makofi.
Oscar huyo.
Experience ya Tunisia kashakula tatu hiyo. Benjamin Mkapa hiyo.
Sawa, Miraji, ligi ianze tu.
Oya.
Ligi ianze.
Hiyo Benjamin Mkapa watu 60,000 tumeingia watu 9,000. 90,000.
Amezidisha watu 30,000.
Si watu 60,000 tumeingia watu 90,000.
Benjamin Mkapa ndani ya dakika 70 anatoka Mkongomani hapo, anaingia mwenye mpira wake dakika 70. Kashakula tatu hapo. Hapo huyo Maema huyo ndio kwanza shughuli inaanza.
Yaani Simba ambayo inakuwa haijaanza ligi.
Chagamba, viongozi wanatukosea.
Simba ya Miraji ambayo haijaanza ligi. Usipeleke timu uwanjani. Subiri ligi ianze Miraji.
Wewe umenielewa kwanza?
Mimi nishakuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi sina hofu na sajili ya Simba, nina hofu na viongozi wa Simba. Mpira uendeshi upande mbili.
Mpira uendeshi upande mbili.
Ya, ndio maana Yanga kila siku wanatuzidi. Sasa hivi hapo Arusha huko wanachoma nyama. Kama hapo habari na ligi, subiri sasa huko asikie ligi imeanza. Babake. Ukitaka kuona wale sio watu wazuri. Wanatisha wale.
We.
Hey. Wale kwenda kwenye sherehe unaweza kusema sio watu wa mpira hawa.
Ukiwaona kwenye harusi zao.
Kwenye harusi zao. Sasa subiri wasikie kipenga pe.
Wameingia daa sasa.
Baba. Baba. Hey.
Mnafanya kufanya na hivi.
Yaani kila tukio wanafanya wao, akisema hatucheze hawachezi. Na nguvu wanayo. Wakisema tunacheza wanacheza na nguvu wanayo. Yaani uone kama wazembe.
Na wakisema mtacheza,
Oya, yaani ukiangalia hata hapa hawajai ujue. Wapo wachache lakini baba vurumai lao.
Mzee Masato anakuambia kwa watano tu.
Oya baba, vurumai lao. Oya, sasa hivi wanakula nyama Arusha.
Wanaoa.
Wanaoa. Ukiwaona kama sio watu wa mpira, sasa subiri wamalize balaa lao kwa warudi hapa uone. Uone hapa mara moja atatambulishwa kama Cristiano Ronaldo.
Yule wa TP Afrika yule.
Wale sio watu wazuri. Wale kwenye jambo wanafanya kweli jambo, ujue ndio maana kila siku sisi tunaongea. Chagamba, sisi tunapenda kila siku tukiongelee chetu. Tunapenda kila siku tukisifie chetu, lakini kwenye ukweli tutaongea ukweli. Yanga wanachotuini maamuzi yao wanatoa watu wachache na asimamiwa na wengi.
Na anasimamiwa na wengi.
Sisi maamuzi yetu wanatoa wengi, wanaosimamia wachache.
Haya Miraji maliza, mimi nataka nikafunge. Jua lishaanza kutoka.
Bwana, tukio letu lipo pale pale tarehe 10 mwezi wa 8 2025 tunaenda kuwatembelea watoto yatima Kitonga, na tutatokea hapa.
Tarehe 10 mwezi wa 8 stesheni.
Tutatokea hapa stesheni saa 3 asubuhi, tutapita njia Mbagala. Tutafika Mbagala rangi tatu, tutanunua mahitaji yetu mengine, tutaendelea na msafara wetu. Na usafiri ni bure kwenda na kurudi. Tunapotoka ndo tunarudi hapo hapo. Ushanielewa? Na michango bado inaendelea. Jana ndio ilikuwa mwisho wa mchango. Umeona tarehe 31, lakini siku bado zipo. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye bado hajatoa basi hapa anaendelea kutoa. Maanake mpaka siku ya tukio tukimaliza tukio letu ambayo wewe utachokitoa kitakuwa ni cha ziada, na tutatoa namba ya simu ya wenyeji ukitaka kutoa juu kwa juu, kila la heri.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.